Kuanguka kwake ni dakika yeyote. Bwana atusaidie. Na ndiposa unakuta mwamini Mkristo, mwanakwaya, mtu wa kanisa anaweza shikana mashati na anasema, usidhani kuokoka ni ujinga, mimi nitamtwanga na nibaki nikiwa wa Yesu. Hiyo ni injili ya uongo. Bwana atusaidie. Hiyo ni injili ya nini? Maandiko inasema tunapomwamini Mungu, kupigana kwetu hakui kwa mwili tena, tunapigana na maroho. Hivyo Mkristo wa ukweli anayetenda kama neno hapatikani katika vita ya kimwili, kwa sababu ameelimishwa na lile neno alilolipokea. Lakini aliyesikia neno akakosa kulitenda, anabaki mpumbavu, Mkristo mpumbavu asiyeelewa mahali anakokwenda wala mahali alikotoka. Hivyo ndivyo neno nasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba anayechukia ndugu yake bado anatembea kwenye giza, wala hajui kwenye alikotoka na hajui kwenye anakoenda, kwa sababu giza imemfunga macho. Bwana atusaidie sana. Na ndiposa hapa tunaongea na kusema hivi, hekima kamilifu ya kibinguni inatoka mbinguni, inatoka mbinguni. Kwa mfano niulize, neno limetuambia simama wima kama mtu mwenye hekima, upumbavu wote ukuondokee. Ni nani atakuwa shahidi na athibitishe ya kwamba umesimama vizuri? Yeah? Ni nani? Ni nani? Hmm? Nani shahidi ya kusimama vizuri kwa mwanadamu? Yeah? Mungu. Si ni sawa? Mungu. Sasa Mungu akitazama naona tumesimama ama umesimama vizuri kulingana na vile amesema, yeye pekee ndiye anaondoa upumbavu. Na nataka mnielewe hapa, kuna upumbavu wa kiroho na huo hutoki, hauwezi ondolewa darasani. Hapana, huwezi ondolewa darasani. Hata mtu asome aende wapi, apate degree, apate diploma, hawezi ondolewa upumbavu wa kiroho mpaka pale atasimama vizuri, Mungu mwenyewe amuondolee. Ni kwa sababu tunaambiwa ya kwamba hivi yote ya waliomwamini Mungu itoke katika ufunuo wa Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie. Nataka uangalie Petero, tunamuona akikata mtu sikio, si ni kweli? Tunamuona tena akimkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Lakini waliambiwa namna gani? Endeni Yerusalemu, mungoje kipawa mlichosikia nikikizungumzia kukihusu, ambapo ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Na neno lasema, Yesu akawaambia, Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi wangu. Tunaona waliposikiza na wakatii, hawakwenda Yudea, hawakwenda Samaria, wakatii, wakaenda Yerusalemu, wakakaa kule. Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao, tunaona mabadiliko very automatic katika maisha ya Petero. Hakupigana tena na kisu na hakumkana tena Yesu. Ukweli ni kwamba alikuwa wa kwanza kusimama mbele ya watu waliokuwa kule Yerusalemu, akiwashuhudia yaliyokuwa yakiendelea walipokuwa wakinena na Roho Mtakatifu.
Na alipowapatia injili waliokoka watu 3,000 kwa injili ya mara moja kutoka kwa Petero. Kwa nini? Ni kwa sababu Petero alipotii pamoja na mitume wengine, ile ahadi iliwashukia kutoka mbinguni. Munielewe haya, sijui kama munanishika vizuri. Hekima hii tunayozungumzia ambayo Yesu alisema mtu anayesikia neno langu na kulitii atafananishwa na mtu mwenye hekima. Hekima hii haipatikani darasani. Hekima hii hakuna mahali pengine utaipata, kwa sababu inapatikana mbinguni. Hekima hii inapatikana mbinguni. Na elimu hii, ndiposa katika kitabu cha Yohana maandiko inasema hivi, kwa sababu imeandikwa. Wacha tu nisome Yohana 6, Yohana 6, I think 40, John chapter 6 45. John chapter 6 45. Inasema namna gani? Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila asikiae na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Tumeelewa vile imesema? Kwa maana imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefunzwa na Mungu. Wote watakuwa wamefunzwa na Mungu. Hivyo ndio nasema hekima hii ambayo Yesu Kristo alisema ya kwamba wanaosikia na kutii watafananishwa na watu wenye hekima. Hii hekima inatoka mbinguni. Inatoka mbinguni. Tunaelewana? Inatoka wapi?
Mbinguni.
Inatoka mbinguni. Hii hekima inatoka mbinguni, na Mungu pekee ndiye anapeana, na anapea wale waliosikia neno lake na wakalitii. Na hii ndio tofauti. Naweza kuwa mchungaji na nisome niende theology na nifanye nini, kwa sababu dini yetu inasema lazima kama unataka kuwa mchungaji soma, enda usome. Lakini naweza soma niwe na vyeti, niwe na degree, niwe na diploma, lakini katika kipimo cha Mungu, kama sitakuwa nimekaa vile amesema, nitakuwa na hiyo hekima ya degree yangu, lakini hekima ya mbinguni sitapata kamwe. Sasa tumeelewana? Kwa sababu hiyo Mungu mwenyewe ndiye anapeana, na njia ya kuipokea ni kutii vile amesema. Hivyo yeye mwenyewe ndiye anajua hekima hii na upumbavu huu jinsi ulivyo ndani ya mwanadamu. Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hivyo na ndiposa tunaona mitume na manabii katika imani yao walimpendeza Mungu. Tunaona Danieli akiambiwa ni malaika ya kwamba Danieli, wewe ni mtu uliyepata kibali mbele za Mungu. Nizungumzia kuhusu Danieli. Ni kwa nini tunamuona akiambiwa ale kile chakula anasema heri nife kuliko kujinajisi mwenyewe na chakula cha mfalme, akakataa. Tunamuona sheria ikiwekwa ya kwamba kusiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa mfalme. Danieli alipojua vile sheria imewekwa, tunaona alipanda kwenye chumba chake akaomba na akamlilia Mungu. Na walipomshika na kumweka ndani ya shimo la simba, mbingu pekee Ndiye iliyejua vile malaika alivyoshuka na kufunga simba hawa vinywa. Hakuna wafalme wa dunia wanaweza elezea, hakuna hekima ya dunia inaweza tambua, lakini Baba ndiye alijua vile atatuma malaika, ni njia gani atashika hawa simba awafunge vinywa, na Danieli akalala kule mpaka asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatii na anasikia vile Baba anavyosema. Tunaona ya kwamba Danieli alikuwa anaongea, watu wakiwa wamemtazama wanaona kama ni malaika, uso wake unabadilika, mpaka mfalme na watu wote wakauliza, Danieli alisomea wapi? Hii elimu iliyo na Danieli aliipata wapi? Na ndiposa tunaambiwa ni kwa sababu aliye na hekima hiyo ya mbinguni ya Roho Mtakatifu, sio ile inafundishwa shuleni, lakini ni ile inafundishwa kutoka mbinguni, kwa sababu ya kupata uhusiano mzuri na Mungu. Aliyejaliwa hiyo hekima mtu mmoja ni zaidi ya watu 10,000 walio na hekima ya hapa duniani.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Hivyo ili kuhekimika hiyo hekima ya kibinguni, shule pekee ni mbinguni.
Sure.
Shule pekee ni mbinguni. Hakuna college, hakuna university yoyote inayoweza peana hiyo hekima Danieli alikuwa nayo. Lakini hiyo inatoka kwa Baba, na njia ambayo mwanadamu anaipokea ni gani? Ni kusikia na kufanya vile Baba amesema. Hivyo hii hekima na upumbavu, digrii ya kuipima Mungu pekee ndiye anayejua na ndiye anayepitisha. Yeye ndiye anajua huyu amenisikia. Kama vile tunaona, hebu angalia wakati Danieli alipomwomba Mungu, tunaona katika maandiko ya kwamba kukawa na maroho kwenye anga ambayo alifungia yule malaika alikuwa anamletea Danieli majibu. Na tunaona wakati ambapo yale maroho yalipomfungia yule malaika kwenye anga. Jose, shughulikia huyo ndugu apate mahali pa kuketi. Bwana Yesu atusaidie. Tuko pamoja? Hebu nisikizeni. Wakati Danieli alipoomba, malaika akapewa majibu arudishie Danieli, lakini kwenye anga akafungiwa na malaika na mapepo, na kukawa na vita for 21 days, siku 21. Angalia, kupata kibali mbele za Bwana ni jambo la maana, kwa sababu kuna mambo itafanyika sirini wewe haujui, kwa sababu ya kutii na kusikia Mungu. Mungu mwenyewe ndiye alipanga Mikaeli akaambiwa ashuke, na Mikaeli aliposhuka akapigana na yale maroho katika anga bila Danieli kujua ya kwamba kuna vita inaendelea. Ni kwa nini hii vita ilifanywa na Mikaeli kwenye anga? Kwa sababu Danieli alikuwa mtu aliyekuwa na kibali mbele za Mungu kwa sababu ya kutii.
Amen.
Na wakati Mikaeli alipopigana nayo maroho, yule malaika akashuka na akakuja akamwambia Danieli, Danieli, wewe ni mtu uliye na kibali mbele za Bwana, na wakati tuliomba maombi yako yalijibiwa siku ya kwanza, na nilipokuwa nikileta ujumbe nikafungiwa kwenye anga. Akaelezea vile vita iliendelea na vile Mikaeli alishuka. Just imagine, mwanadamu kama mimi ndiye aliyekuwa ananenewa. Kwa nini? Kwa sababu alijifunza kusikia na kutii. Bwana atusaidie.
Amen.
Huu wokovu ni zaidi ya hekima ya dunia hii, na kuwa na ushirika mwema na Mungu ni zaidi Ya vile watu wanavyodhania, kwa sababu hii sio mambo ya hapa duniani, ni mambo ya mbinguni. Na ndiposa walio na ushirika mwema na Mungu wanatumika kama vile malaika wanavyotumika mbinguni, nao wanatumika hapa duniani, kwa sababu katika ofisi kuu, wakati mmoja bishop wetu alipokuwa akipitia mateso kwa sababu ya injili hii, kuna maneno ambaye hutuambia. Alikuwa anajibu askari wale walikuwa wamemshika. Alishikwa na akapelekwa mpaka korokoroni kwa sababu ya neno. Alikuwa anaulizwa, na wewe mzee, hedikota ya kanisa yenu iko wapi? Anawaambia hedikota ya makanisa yetu iko mbinguni. Anaambia mzee, wewe uko na kichwa mzuri, na mkubwa wa kanisa lenu anaitwa nani? Anawaambia anaitwa Yesu Kristo. Wanajaribu mpaka anasema huyu mzee tumwachilie aende. Saa hizo exactly vile ilivyokuwa ikifanyika juu ya Petero, saa hizo upande wa Nakuru kule nyumbani kanisa ni kuomba, wanaomba juu anajua ameshikwa na amepelekwa na askari. Ufahamu huu ambaye alikuwa anautumia na hekima hii ya kwamba headquarter yetu iko mbinguni, alikuwa anamaanisha nini? Na mkuu wa kanisa letu anaitwa Yesu Kristo, alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu huko ndiko hekima ya kibinguni hutoka, maarifa ya kibinguni hutoka, ufunuo wa kibinguni hutoka, kuelewa kwa kibinguni hutoka katika ofisi kuu ambaye manager wa hiyo ofisi ni Mungu Baba.
Amen.
Bwana tusaidie. Ambaye anajua wateule kwa majina, akitazama ulimwenguni anajua, anawafahamu. Kwa nini? Qualification ya kutambulikana kule ni kutii na kufanya vile amesema. Bwana tusaidie. Hivyo wakati mwanadamu akiwa kwenye mwili huu na nyama hizi ambazo zinakufa na kuoza, zinakuliwa na wadudu kule kaburini, wakati anaposikia na anafanya vile Mungu amesema, yeye anapewa hekima ya kibinguni na upumbavu wote anaondolewa ndani yake. Hivyo kunena kwake kuna hekima, matendo anayotenda imejawa hekima, mienendo yake imejaa hekima, kupigana kwake vita imejaa hekima. Kwa sababu gani? Ameelimishwa na Baba aliye juu mbinguni, ambaye ni Mungu anayetamalaki duniani na hata mbinguni.
Amen.
Bwana tusaidie. Hivyo kama unataka huu upumbavu ambaye unaambiwa simama vizuri, rugama wega ta wĩ mũũgĩ ũrimũ wothe ũmũthengere, simama vizuri kama mtu mwenye hekima, upumbavu kuondokee. Atakayefanya hiyo kazi ni Mungu pekee. Mungu pekee, sio mchungaji. Sio mchungaji, ni Mungu pekee. Na yeye ndiye anaona hii roho imekata kauli ya kunitii, huyu amekata kauli ya kunitafuta, huyu amekata kauli ya kufanya mapenzi yangu. Yeye mwenyewe anaondoa, kwa sababu mwanadamu ni kazi ya mikono yake. Bwana atusaidie.
Amen.
Hivyo Yesu Kristo akasema ya kwamba wale wanaosikia la hawafanyi, hao ni wapumbavu, na mijengo waliojenga iko juu ya mchanga. Baada ya mvua na gharika iligongwa ikaanguka. Yesu akasema namna gani? Na kuanguka kwake kulikuwa kubwa. Bwana tusaidie.
Amen.
Unajua, kama ukijua umuhimu wa kuwa na ushirika mzuri na Mungu na kutenda vile Mungu anasema, haya mengine hayatakutisha na hayatakusumbua. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? Ukitengeneza ushirika wako na Mungu, neno linasema mahali ninaenda, kuna wimbo huwa tunaimba hivyo, sina shaka na nikishinda nitafika kule.
Na sihitaji watu waongee kunihusu kwa sababu neema ya Bwana imenitosha. Bwana atusaidie.
Amen.
Ukikuwa na ushirika mwema na Mungu, kwa sababu roho yako ni shahidi na inajua. Ukikuwa na ushirika mwema na Mungu, Mungu atakuhekimisha hekima ingine ambayo ni ya kibinguni, ambaye dunia hii haitaelewa. Na maandiko inasema walio katika roho hufahamu kila kitu, lakini wao hawafahamiki. Hivyo ni kusema utapewa hekima ya kibinguni, hata utaangalia mtu kuongea kwake tu unapewa ufunuo wote na ufahamu wote, hata vile anawaza na vile anafikiria na vile anataka, lakini yeye hawezi akakujua. Ni neno limesema. Na hii mambo yote inafanyika katika ulimwengu wa kiroho kwa njia ya kujitakasa kwa mwanadamu. Unajua saa hizi hata vile nimesimama mbele yenu nikiwa mchungaji, mimi siwezi nikaelezea kujitakasa kwa mtu, sijui, lakini Baba anajua. Na kuna mambo hata nikiwa mchungaji siwezi nikakutendea na siwezi nikaiweka ndani yako, itaingia ndani yako kutoka kwa Baba vile ushirika wako na yeye ulivyo. Na hata mimi nikijaribu, kwa sababu hii neno na hii mambo ya kiroho sio kama dawa. Najua dawa unashika mtu cha lazima unampatia, ama mtoto. Si mtoto akikosa kunywa dawa unashika ile lazima unafanya nini? Unampatia na anakunywa cha lazima. Lakini neno sio cha lazima. Mwanadamu ndiye anajikatia kauli ya kusikia na kutenda, ama kusikia akose kutenda. Sasa shida iko hapa ya kwamba mambo ya kiroho yaliyo sirini yanapeanwa kutoka mbinguni, na Mungu pekee ndiye aliye na hiyo geji ya kupima pekee yake. Yeye ndiye ako na hiyo geji ya kupima. Anapima, anaona huyu amenitii, huyu amenisikia, nitampatia hii, huyu nitampatia hii, huyu nitampatia hii. Hiyo geji pekee ni Mungu ako nayo. Na ndio unaona ni muhimu sana katika maisha ya Kikristo, kama mtu ameamua kumfuata Yesu Kristo, mfuate. Ni kwa sababu kila mtu atapewa kile alichokuwa akikitafuta, na kila mtu atapewa mshahara wake kulingana na vile alivyokaa pamoja na Mungu. Siku hiyo mchungaji hatakuwa aulize swali, "Pastor, huyu mshiriki alikaa namna gani?" Hata mimi nitakuwa kwa laini nikitafuta uzima wa milele. Na ndio nilikuwa naongea na wapendwa wengine juzi nikiwaambia yale mambo unaona inaharibu watu hata wachungaji, ni mtu akifika kiwango fulani asahau ya kwamba anatafuta uzima wa milele. Wengine sifa yao ikiinuliwa wanapata kiburi, wanajisifu, wanasahau ya kwamba kuna siku atavunja magoti mbele za Bwana. Mtu anajitukuza, anajiinua, na hiyo yote ni ya hapa tu, lakini mbinguni yale Mungu ameamuru ya kwamba hii ndiyo njia, hakutakuwa ya pili wala ya tatu. Hivyo hata ukiwa katika ulimwengu huu, hata ubarikiwe, hata upate mali. Kwa nini akina Ibrahimu, akina Ayubu walikuwa na mali, lakini hiyo mali haikuwatoa katika njia za Mungu? Kwa sababu walijua baada ya maisha hii ya dunia tutaenda bila chochote.
Sure.
Hiyo hekima pia ni Mungu anapeana, na anapea wale wamekata kauli ya kumtii. Walijua, na ndio tunaona Ayubu hata akijaribiwa ni mke wake amtusi Mungu, alikataa. Kwa nini? Kwa sababu alimwambia, nilitoka tumboni mwa mamangu bila chochote, na duniani hapa nitatoka bila chochote. Akasema jina la Mungu na liinuliwe. Na maandiko inasema katika mateso, katika shida alizozipata Ayubu, hakunena neno hata moja ambalo lilikuwa la kumtusi Mungu ama kumwinukia Mungu. Alikuwa mwanadamu. Hiyo hekima alitoa wapi? Hiyo maarifa alitoa wapi? Inathibitisha kwamba Ayubu alimpenda Mungu kwa moyo wa dhati. Hivyo akaondolewa upumbavu, Mjinga akafahamu ya kwamba hata mali inaweza isha, watoto wanaweza isha, mimi naweza kuwa siweko, lakini baada ya hii yote nitatokea mbele za Bwana, nitakuwa namna gani? Hivyo hakukubali mali wala watoto wala chochote kimtenganishe na Mungu aliyemfahamu. Bwana tusaidie.
Amen.
Hivyo kanisa la Mungu, hekima hii ya kujua kiungu na kuelewa kwa ndani na kuelewa wokovu na maana yake na dhamana yake inapatikana ndani ya mwanadamu anayesikiliza sauti ya Mungu, anayesikiliza neno la Mungu na kutenda vile Mungu amesema. Bwana atusaidie.
Amen.
Nataka nisome kitabu cha mwisho. Nisaidie na hiyo simu iko hapo, tupitishe madakika. Katika kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo. Naona vile Mungu hutenda kazi, naangalia naona saa 5 na dakika 1. Na sikuwa na saa ya kuangalia. Bwana atusaidie.
Amen.
Yakobo 1 Acha nikueleze. Nataka tu nisome Yakobo 1:22. Yakobo 1:22 ili tukaweza kuwa na nafasi ya kumwomba Mungu kwa ajili ya mioyo yetu. 1:22 inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, bali hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu aliyejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake mara akasahau jinsi alivyo. Bwana atusaidie.
Amen.
Tunaambiwa namna gani? Kuweni tuwe watu wa kusikia na kutenda, lakini tusiwe watu tu ambaye hawasikii na watendi. Neno limesema namna gani? Anayesikia anakosa kutenda, anajidanganya nafsi yake. Just imagine, unajua mwanadamu anaweza jidanganya. Yeah? Mwanadamu anaweza jidanganya. Mwanadamu anaweza jidanganya. Hebu angalia. Unaweza jidanganya uko na noti 1000 kwa mfuko na hauna kitu. Yeah? Inawezekana, simunijibu. Inawezekana. Hivyo ni kumaanisha mambo ya kiungu ni tofauti na ya kidunia. Mambo ya kiungu ni tofauti. Ni kwa sababu neno limesema namna gani? Tukiwa watu wa kusikia na tukose kutenda, twajidanganya katika nafsi zetu. Na mimi naomba Mungu hiyo isiwe ndani yetu. Bwana atusaidie. Kwa sababu nikiweza jidanganya niko na noti 1000 katika mfuko na niende kwa supermarket ama kwa duka, niitishe unga, niitishe mkate, niitishe sukari, niitishe nini, na ninajidanganya niko na kitu, nitalipa mali yenyewe na nini? Nitalipa na nini? Aidha nitakamatwa niambiwe na wewe ulikuwa unataka kuiba. Si ni kweli? Hivyo ni vizuri sana tuwe watu wasikiaji neno na watendaji, kwa sababu tusipotenda twajidanganya nafsi zetu. Hivyo mbele za Mungu, waliosikia na wakakosa kutenda wajidanganya nafsi zao wana uzima wa milele. Wajidanganya nafsi zao watamuona Mungu. Wajidanganya nafsi zao wataingia mbinguni. Lakini siku ile itakapofika, kwa sababu Baba anaangalia wanaosikia na Watakuta ya kwamba kumbe hawakupata tikiti ya kufika mahali kule. Hivyo tunaambiwa hivi, tusiwe watu wa kusikia na kukosa kutenda, kwa sababu anayesikia na kosa kutenda, maandiko imesema amefananishwa na yule mtu anayejiangalia na kioo. Mimi najua kina dada hawatokagi kwa nyumba kabla hawajajiangalia na kioo, si ni kweli? Mama Ndisho, ulijiangalia? Unaweza kumbuka vile ulikuwa umejiona saa hizi? Imesemekana ya kwamba mtu anajiangalia, lakini baada ya muda anasahau vile alikuwa amekaa ama alijiona akiwa namna gani. Hivyo ndivyo anayesikia neno na anakosa kutenda hawezi akajifahamu na hawezi akajielewa katika ufalme huu wa mbinguni. Otherwise, kanisa la Mungu, tumepewa nafasi kwa ajili ya neema ya Mungu tufike katika elimu ya ndani sana kupitia msaada wa Roho Mtakatifu wa kujua siri za mbinguni, wa kufahamu siri za mbinguni tukiwa wanadamu, ya kwamba Baba anaweza kuwa ananena nasi, anatembea nasi, anatenda kazi pamoja nasi, anafanya mambo pamoja nasi, kwa sababu nasi katika mwili huu tumekubali kumsikia na kumtii kama vile alivyotuamuru. Na hivyo ndivyo manabii na mitume waliotutangulia, hayo ndiyo maisha waliishi. Baba akawatembelea, walikuwa wananenewa hata kwenye dhiki. Tunaona Paulo akiwa amepigwa na mawe na Wayahudi, wamemwacha akiwa ni kama maiti, lakini usiku huo Roho Mtakatifu anamtokea na kumwambia Paulo, jipe moyo, ni kwa sababu haina budi utahubiri neno langu Yerusalemu. Tazama, kwa nini? Kwa sababu walijifunza kutii yale Baba aliyowaambia. Na hiyo ndiyo pekee itakusaidia kukaa Mkristo mkamilifu mpaka mwisho wa dahari utakapofika. Na kama utalala mavumbini kabla ya Kristo kurudi, utashangiliwa mbinguni ikisemekana, tazama, mmoja ametoka kwenye ulimwengu na ameshinda, ameweza kulinda imani, amelinda neno, amekaa kama neno. Licha kulikuwa changamoto, aliinukiwa, alidhihakiwa, alitushiwa, alijaribiwa, lakini alitii na akatenda, na sasa ameshinda ya dunia.
Amen.
Na ndiposa neno lasema kwamba kifo cha mwenye haki machoni pa Bwana ni jambo la dhamani, kwa sababu Mungu anajua kwamba huyu ni mteule, amepumzika na ibilisi hatamuona tena.
Amen.
Hivyo ninawasihi wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, ili upumbavu tuondokee, tufahamu yaliyo ya kiungu, tujifunze kutii ile Baba ametuambia.
Amen.
Tuinuke tuimbe nyimbo za maombi, kila mtu ombe nafsi yake.